Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka 1 TV, kipindi ni Baraka 16 na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasu, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 9 mwezi wa 7 2026. Nitakuzungumzia kuhusiana na taarifa kutoka tarafani Fizi, mienendo ya M23 pamoja na mipangilio ya M23, na je, kauli za Justin Bitakwira zina muonekano gani, zina msimamo gani, unazitafsiri kivipi? Pia barua kutoka kwa Force Unité Speciale ya Wazalendo ya Ngoma Nzito kuweza kuneutralize magaidi wa M23 ambao walikuwa wako wanaenda kusaidiana Minembwe. Hii ni mambo matatu makubwa ambayo tutayazungumzia hapa. Nitahitaji kuweza kushirikiana sana na wewe ili niweze nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo labda utakuwa uko navyo, lakini pia hauelewi nini mazingira tu tunapitia. Matangazo haya pia unasikiza kupitia redio Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile unasikiliza Mwangaza TV. Utakuwa unakutanana na matukio mengine yote ambayo yako yanazidi kuendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Ndugu zangu, kikubwa ni kushare, kusubscribe na kulike Baraka 1 TV. Hivyo itakufanya kuwa unapata matangazo yetu kila wakati, na mtakuwa mnatuia radhi kwa baadhi ya vitu vidogo vidogo. Labda sisi tunaweza kuona ni vitu vidogo, lakini kwenu inakuwa ni vitu vikubwa. Kuna baadhi ya mistakes ambazo zinatokeanga ni tofauti, ni kiufundi zaidi. Kwa hiyo tunakuwa tunajua jinsi ya kubebana, na taarifa zinatakiwa ziwe zinakuja kwa wakati sahihi, na kama unavyojua taarifa zote bwana hazitokagi. Mtu ambiwagi taarifa zote. Unaweza kukuta tuko na habari 15 kwa leo hii hapa hivi, ziko habari 15, lakini zingine nitakwambia kesho, sitakwambia sasa hivi. Na pia kuna habari nyingine ambazo ni nyeti pia za ndani ambazo siwezi kukwambia. Kwa hiyo tunajaribu kufocus katika swala la kupigana na maadui ambao kwa sasa kama unavyoelewa kambi kubwa ya kijeshi washaihamishia iko sasa Minembwe. Minembwe ndo kunakuwa ngome. Hapo awali Minembwe ilikuwa considere comme bastion ya Twirwaneho peke yake na Red Tabara. Lakini sasa M23 wanatumia nafasi ile kuikamata Minembwe sasa kuwa ndo bastion yabo kubwa, yani base arriere ya M23 kwa sasa hivi itakuwa ni Minembwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawawezi kupita tena kupitia barabara ya taifa nambari 5, kupitia Uvira kwenda hivi. Itabidi watumie sasa Minembwe kupasua njia kushuka kwenda hata Baraka. Hawataingia mvile Baraka. Hiyo tena huko nasikia sikia wanakuambia Baraka Baraka, hawataingia Baraka. M23 haitafika Baraka. Unaona bwana? Yaani hawa jamaa bwana kwaga na zile mbinu za kufair pere watu, kuogopesha watu, kuwatia watu panic, watu waanze kukimbia, watu waanze kushindwa kufanya mambo yao. Donc watu waishi katika mazingira fulani hivi ya ajabu ajabu. Hiyo ni moja kati ya mbinu ambazo magaidi wa M23 wanazitumiaga. Sasa mpango wenye wanaweza kuutumikisha sio wa kuingia Baraka, ni wa kupasua Kabambare. Unaona? Kupasua Kabambare, Kabambare kuingia Manyema, Manyema kwenda mpaka Tanganyika. Lakini je, wataweza kupita kule? Pale ndo kuko swali. Swali ndo tujiulize, je, wataweza kupita? Wanaweza kufanikiwa kuingia Mikenge, wanafanikiwa kuingia Point Zero, lakini sasa watashuka Point Zero? Tuseme wanaingia Mikenge, wanaingia Point Zero. Eske watashuka Point Zero waingie Mulima, wa Mlima washuke waje mpaka Echola, Echola washuke waje mpaka Mkela, Mkela watembee wafike Ituta. Pale Ituta kuna njia kabla kufika Ituta kuna njia yani ya kushukia hivi unaenda maeneo ya Bulongo Nyekundu, Terre Rouge, ya maeneo ya Terre Rouge huko unashuka mpaka Katanga. Kwa barabara pia unaweza kwenda Unatoka Mkera unanyorosha unafika mpaka Itota, Itota unaingia Ananda. Ananda kuna barabara ya kushuka pia kule mbele unaenda kutana na barabara nyingine, unatokea wapi? Malindi, Malindi unaingia Katanga, Katanga unaingia Baraka. Kuna barabara pia ya kunyorosha mpaka Fizi Centre. Je, watatumia barabara hizo kuweza kufika Baraka? So niko nakutajia hizi manjia, ni njia ambazo ndio chimbuko la Mai Mai, ndio chimbuko la Muzalendo. Kwa hiyo kutakuwa bado kuna ugumu mkubwa kwa magaidi wa M23 kufikiria kwamba wanaweza kuperse huko na kwenda kwenye wako wanaanvizaje kwenda, na lengo ni kujaribu kupumbaza uhalisia wa vita yenye tuko tunapambana nayo, sababu hii vita ambayo tuko nayo wanataka waitie mudimaso jingine. Usisahau tuko tunahesabia masaa, tunahesabia lekenze, tunahesabia lekenze, lekenze ifike, tutaangalia nani mwenye iko na nani mwenye iko na ni maamuzi gani ambayo serikali itachukua. Kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa Urusi ilisimama na ikaongea. Nitakuletea taarifa hizo saa 9. Urusi iliongea nini? Urusi imesema kwamba kwa hali tu tunaona mu Est ya Congo hii kuongea ongea c'est comme si haileti faida. Sasa inabidi tutumikishe resolution zenye tulichagua. Ndio sasa hapa tutumikishe mkono wa chuma sasa. Ndio Urusi anasema hivyo. Unaona juu tunaona ke magrupe ya arme Rwanda biko wanacheza depuis Amerika nabambia bana cheza cheza ni utani utani. Kwa hiyo tunasubiria tuone Lekenze, afu ndo tutachukua sasa maamuzi kusema Lekenze inaisha na M23 bado wako nazidi kujirenforcer, wako nazidi kuongeza, wako nakamata vijana kuingiza mjeshi. Hivi wamechukua vijana wengi Goma na wako wanakuja mangambo ya Kaziba, wengine wanakuja kurenforcer Katogota. Mouvement zao zote tuko tunaziona. Delegation zimeenda Minembwe, wamepeleka silaha, wamepeleka watu Minembwe, tumeona Bernard Byamungu ameenda Minembwe, unaona. Kwa hiyo kila hatua, kila fasi kwenye vita iko inafanyika, serikali, Umoja wa Mataifa, raia pia wako nakuwa na habari za kutosha, na tunaona nini ambacho kiko kinaendelea. Lakini tunatakiwa kuwa tunajifunza kutokumsikiliza adui. Haina maana ya kumsikiliza adui, haina haja, haina faida. Unapomsikiliza adui unakuwa ndo unampa tena yeye nafasi ya kufanya kitu kingine na ambacho kitakuwa ni kibaya kwa ajili yako. Ushaelewa? Leo hii huko unasikia kwamba Twirwaneho iko inashuka na inaanza kurecruiter mpaka Babembe. Inaanza kamata mpaka Babembe na inaingia Mtwirwaneho. Huko unasikia Mubembe kabisa iko Mtwirwaneho. Kisha anakuambia kesi tunakia tunatafuta amani. Kutafuta amani na iko na M23. M23 iko na Rwanda. Rwanda iko na ba multinationaux ambao wako wana soutenir hii nani M23. Leo Ufaransa iko deja na kesi kubwa. Unajua Faransa nayo deja inaingia mkesi kubwa. Tunangoja tu serikali iweze kuonvokea na ni ambassadeur wa France. Ushaelewa? Kwa hiyo pia tutazungumzia hili swala saa 9 kwa sababu kuna mambo nyeti sana ambayo tunatakiwa kuweza kuyazungumza kwa ajili ya taifa jinsi liko linakwenda. So ni kumaanisha kwamba unapokuwa unamsikiliza adui unamtengenezea mazingira ya yeye kututawala, na tunatakiwa tutie akili zetu tujue kwamba hali yenye tuko nayo sisi ni ya hawa watu kutaka kututawala, wachukue ardhi yetu, wachukue kilicho chetu. Sasa endapo tutaruhusu wachukue kilicho chetu, ina maana sisi tutakuwa ni watu baki na hatutakuwa na chochote ambacho tutajivunia, kwa sababu kile kidogo ambacho tuko nacho tayari watakuwa wamekichukua. Na unajua utawala wa wagaidi gisi unavyokuaga, unajua utawala wa mtusi gisi unavyokuaga. Leo hii uliza wenye wanaishi Goma jamani, uliza wenye wanaishi Bukavu, uliza wenye wako Minova, Rutshuru, Kichanga, Masisi, waulize Nyiragongo wakwambie wanaishi katika utawala gani. Uliza tu wenye wako Minembwe wakwambie wanaishi katika utawala gani. Eske wako na uhuru? Hakuna uhuru. Ni watu wenye wanaishi kwa kufuata ide la mtu mmoja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema no, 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 no mu mambo yote ambayo yatakuwa yanaenda tofauti na vile ambavyo sisi tuko tunafikiria. Kwa hiyo Jana mchana taarifa zilitembea tena wakasema M23 imeingia Baraka tokea jana mchana. Watu wanajiuliza waliingia Baraka jana mchana, walipitia wapi? Walipitia Muhewa. Nimepokea simu za watu kadhaa wananiuliza, naambia no, Baraka bado tuko Baraka. Sawa, mtu mwenye afika Echola atafikaje Baraka? Afika Wamlema atafikaje Baraka? Hajafika Eonde atafikaje Baraka? Hajafika wapi Fishi atafikaje Baraka? Hajafika Atanga Malinde atafikaje Baraka? Kwa hiyo ni swala la muda tu, kila kitu kiko kinakwenda kinafuata utaratibu wake, na naamini kwamba kwa siku za hivi usoni majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatachukua tena yale maeneo yote ambayo yalikuwa chini ya M23. Hapa tuko na probleme ya drone. Komandema ya drone. Walistopisha kurusha madrone kwa sababu gani? Walistopisha kwa sababu kuko fuite ya information ambayo inasema watu wenye wako na manipulate drone zetu wako deja infiltré, wako deja infiltré, wako deja na kula mlungula wa adui. Sasa ndo mimi najiuliza hivi ndugu zangu wote tujiulize kwamba wewe utakula mlungula wa adui juu adui anakulipa pesa ngapi? Serikali ndo inakuajiri wewe, sawa? Eske serikali haikulipi? Nakuja kugundua kwamba ndiyo serikali iko inalipa, lakini wale wenye wako wanasimamia viongozi ndo wako wanakula zile pesa za wale wenye wanatakiwa kufanya kazi. Ushaona mtu mwenye anafanya kazi kisha bosi mwenye kazi yake anakupa wewe $100 uende umlipe yule ambaye amefanya kazi, kwa sababu wewe ndio unamsimamia, unaenda kumpatia $40, unaambia bwana, mshahara wako huu hapa $40, sawa? Wakati bosi alitoa $100. Ile ndio yenye iko inafanyika ndani ya jeshi letu. Kuna kwa zile maprime za encouragement, maprime za zingine za risque tusa, zile zinakujaga ni envelope yenye inakuja direct kwa mtu, lakini kuliko imfikie mtu inaweza kuwa na makorbashiza mingi, inafanya mamiezi miezi mbili tatu haifiki, wakati inatakiwa ifike kila wakati. So mtu anakuwa iko very very disappointed. Na kitu kingine pia, uzalendo, watu wanakuwa sio wazalendo. Pesa haiwezi kufanya ushindwe kupigana kwa ajili ya taifa lako. Pesa haiwezi kufanya uende uungane na adui kwa ajili ya kuangamiza jamii yako, ndugu zako. Hili haiwezi kutokea. Kwa hiyo tujifunze kuwa nafanya hivyo. Nilikuwa nazungumza kutaka kusema hili swala la nilikuwa nazungumzia hili swala la Bitakwira. Bitakwira amezungumza mambo mengi kuhusiana na uongozi wa jeshi. Yaani ameshindwa kuvumilia kuona manyanga yenye army iko nafanya, na ni kweli ni hivyo. Sawa, ni hivyo. Detournement ya franga za kununua drone zinaenda wapi? Drone zimenunuliwa, aya ziko wapi? Ziko wapi? Utaleta drone tatu, serikali ije na drone tatu nne? No. Serikali inatakiwa yeye ndio inatakiwa ikuwe iko na magala na magala za drone. Sawa. Huko unakuta mtu anaingia mumisio kwenda kutafuta silaha, anaenda na 100 millions swate ule alete vitu ya 100 millions, iko alete vitu vya 10 millions, vya 15 millions, vya 20 millions. Hiyo ni kawaida yani ya Bakongole. Yani tuko na esprit moya za kijinga mpaka inafika hatua na ndio maana pia na ili swala la kusema kwamba tuchangie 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 ndugu zetu, watu wako wanakuwa na ule moyo mgumu wa kutokuchanga. Jua nini? Jua najua tutakusanya franga zetu zitafika uta me hazitafika kule gisi zinatakiwa ziende, huyu jamaa atazikula. Ndio gisi tuko vile, unaona, ndio gisi tuko vile. Sasa ile inakuwa iko inaovunja watu wengi moyo, lakini kati yetu pia kuna wale wachache, hata wawili watatu, ambao mnaweza mkachangia hata ni $100,000, na ile $100,000 kulingana na taratibu labda za kazi, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vinunulike, vibebwe, transport nini, watu ambao watabeba walipwe hivi, kwenda natoatoa malipo ilikuwa dola kama ni 100,000, unakuta dola Elfu ngapi? 15,000, 20 zinatumika ili kuweza kurahisisha kazi ifanyike, na zile zinabakia zinafanya kazi husika, lakini na mpaka muarme muko mamafia zimoja za ile juu. No, hii ni moja kati ya problem ambayo tuko tuna faire face. Na Bitakwira alizungumza hivyo sababu anaongea kitu kenye anajua, na sio yeye, sio wote tunajua ke muarme yetu mpaka leo muko mamafia za hali ya juu. Huko unapewa chakula cha basoda, lakini ile chakula inaingia mfuko ya komanda. Saki 50 zinakuja, boni mfano, saki 50 ziende ku opposition Z na position B, lakini saki 5 ndo zinaenda ku position Z, saki 5 position B, saki zingine zote 40 mfuko ya komanda. Eske tuko na akili? Eh? Tuko na akili pale vile? Na ndio maana pia tuna usababu wa kusema tulete mabadiliko ndani ya jeshi, lakini pia jeshi haliwezi kubadilishwa sababu kuna sheria ambazo zimetengeneza jeshi, na hizi sheria ambazo zimetengenezwa jeshi zinavunjwaga na sheria zingine mpya za jeshi, na ndio maana katiba inatakiwa iweze kubadilishwa, kwa sababu katiba ikibadilishwa kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika pia, kuanzia ndani ya jeshi, kuanzia ndani ya utumishi wa umma, na hata pia nomination pia zitakuwa zinafanyika kitofauti. Mtu unaweza ukateuliwa leo asubuhi saa 1 na inafika saa 3 rais anakuengua tena. Vile kisi Magufuli alikuwa anafanya, anakuteua asubuhi, jioni anakutoa, anatia mtu mwingine. Yote ni kwa nini? Ni kwa sababu unakuta ile bodi ya watendaji, bodi ya wakurugenzi wana propose majina, wanaleta majina. Yakishafikia yale majina rais anasoma hawa ndio umeona wanafaa, hawa sawa, okay. Anawapa zile nafasi. Baadaye sasa rais si deja iko na ile majina, anaanza kupitia sasa umoja umoja, anaangalia sifa zake, wenye wanamjua tu. Sasa wakiambiwa huyu alikuwa bandi, huyu ni mwizi, huyu ni hivi ni, unasikia aya fulani namtoa pale, fulani namtoa, anaanza tena kupanga upya. Ile ndio gisi inavyotakiwa iwe, na ndio maana haya yote yatafanyika wakati katiba yetu sisi tutaibadilisha. Kwa hiyo tuendelee kuungana tu, hilo hapo ndio jambo la maana. Tuendelee kuungana, tuendelee kumpa rais, tumpe heko, tumpe nguvu, tumpe moyo, kwa sababu hatuna rais mwingine kwa sasa hivi isipokuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na Felix iko na bahati kweli, iko na bahati sana. Felix asingefanya miaka 2 kama ashakufa zamani, lakini na wakati mgumu wote Mungu bado anaendelea kumlinda. Haiko yeye Bakongole hapo kwenye tuko, haiko sie, haiko nguvu zetu, haiko maele yetu, ni Mungu. Sawa, ni Mungu. Mungu alitupatiaga mzee Laurent Desire Kabila mu miaka 3 tu akudumu, bakamua. Mungu anatupatia leo Felix, leo tunaenda naye miaka 7 kwenda miaka 8, vyenye anakuja kutuonyesha sawa, ni vya maajabu. Kwa maana hiyo hapa kuna sababu, kuna sababu maalum ambayo Mungu ametengeneza kwamba huyu atatuondoa katika hili janga, hili janga ataliondoa na litakwenda kwisha. Ndio maana unaona mpaka saizi huko unajiuliza Felix ana survive matanta za ngapi? Felix ana survive vitu vingapi ambavyo mpaka leo kama hayupo, kama yupo, unafikiri mtu baki tu akikaa pale bila kuwa mkono wa Mungu kama ni mzima, eh? Hii pressure yenye iko kwa Kagame hivi, hali gisi inabadilika mwichi hivi, haiko facile kiukweli. Kiukweli, hebu kaa kwanza chini utafakari useme eske ingekuwa ni mimi ningesurvivre mwi miaka yenye Felix anafanya? Jiulize tu kwanza, jiulize juu bo mtu na mtu azana chance na yeye. En tout cas mtu na mtu azana chance na yeye, pe azana mission na yeye. Lelo Felix azana na bosengo. Azana bokonzi plutôt. Azokumba mboka. Omoni ndenge azaona. Combien d'attentats? Combien d'assassinats yenye zilikuwa zinawekwa contre yeye? Mais lelo kaka aza toujours en vie. Donc il y a quelque chose qui est caché là-bas. C'est Dieu qui le veut. Mais pas moi et toi. Sisi hatujui kitu, ni Mungu ndiye anamtia Felix kuendelea kuwa pale. Kwa hiyo tuko na obligation ya kuenda naye, ndio rais wetu wa sasa. Hakuna rais mwingine wetu tuko naye pale kwa sasa hivi isipokuwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nikusomee barua ya force ya unité spéciale ya Wazalendo ambayo inaongozwa naye Bwana Ngoma Nzito. Amezungumza nini hapa?
Inasema l'unité spéciale de Wazalendo pour les opérations au Sud Kivu, UNIWAZA en sigle, sous la houlette du lieutenant général Delphin Kalembe Ngoma Nzito, informe l'opinion nationale et internationale et autorités compétentes sur la situation sécuritaire dégradante dans le moyen et haut plateau d'Uvira, Fizi et Mwenga que depuis le matin 7 juillet 2026, les ennemis de la paix provenant de Bukavu voulant rejoindre les coalisés dans les territoires de Fizi, Minembwe et autres, à Kashongo, Magunda, territoire de Mwenga, province du Sud Kivu, sont tombés dans les embuscades de nos éléments Wazalendo et ils ont été foudroyés dans le village de Rurambo, Biasi, Kabayabaya, Luhwinja, Tubemba, Muhuzi. Ces mêmes terroristes en courant ont profité à incendier les maisons des populations civiles dans le village de Rugema. Ils ont tué, violé et volé les biens de ces derniers. Aussi, anasema oh, de ces derniers, ou ça de ces derniers. Tunamalizia, ils ont été subitement ripostés par nos vaillants patriotes Wazalendo. L'UNIWAZA condamne les bombardements des drones répétés du Rwanda contre même terroristes, contre les populations civiles au point zéro, causant des morts et innocents civils, et ce sont des attaques. Et ils ont aussi attaqué le village de Rugezi et Kuhene, c'est même 7 mai en 20, ils ont été aussi guerroyés comme habitude. UNIWAZA dénonce une fois de plus les attaques menées aujourd'hui mercredi le 8 jana hiyo dans le village de Muziba où nos vaillants patriotes Wazalendo ont eu à capturer 10 captifs terroristes rwandais et Red Tabara. L'UNIWAZA demande aux populations de rester calmes en soutenant les forces loyalistes et se coaliser jusqu'au bout. L'UNIWAZA alerte les autorités compétentes militaires de prendre toutes les mesures nécessaires de sauver les vies de nos civils et de protéger contre les bombardements tyranniques du Rwanda. L'UNIWAZA reste mobilisée, engagée et debout pour défendre sa population civile et sa patrie sans relâche. La patrie ou la mort, nous vaincrons cette guerre avec grande dignité. Okay, pour l'unité spéciale de Wazalendo, Peta Uvira inaenda Samuel Mayele Cleva, porte-parole adjoint. Bon, hii ni communiqué ya unité spéciale ya Wazalendo. Unaona sasa Wazalendo haiko tena ba mai mai, banaanza toa madéclaration. Unaona Wazalendo wanaanza toa macommuniqué, tunacondamner bombardement ya M23, tunacondamner hivi, tulifanya hivi. Donc mambo iko inaenda inabadilika, haiko ile vita tulizoea ile ya bamaimai ya zamani. Sasa hivi tunaenda na vita yenye iko classique moderne pia conventionnel. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali yenye iko inaendelea. Ukisikia unité ya Wazalendo inatoa ujumbe kama huu, ni ile yenye niko nawaambia kwamba vikosi vyenye viko vinajaribu kupita lwa miguu kwenda kurenforcer Minembwe juu watafute njia ya gisi wako na wafikiria mawazo yao ya kitoto, watafute njia waende, wako wanakutanana na changamoto huko milimani, kwa sababu vikosi vyote vya Wazalendo viko déjà mu milima vinawachunga kule. Kwa hiyo kila wakijaribu kuja wanajikuta wanakungutwa, wakijaribu kuja wanajikuta wanakunguta, so wanakosa wapi pa kukimbilia. Na hii yote ni jitihada ambazo ziko zinafanywa na tuko na ulazima wa kuendelea kufanya hivi juu ya kuzuia avance ya M23. Nafikiri kwa hayo machache tuishie kwanza hapo, mengine tutakutanana majira ya saa ngapi? Majira ya saa 9 na saa 12 kupitia Baraka One TV.
Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Niseme tu bye bye.